Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi imempendeza Mungu kwa ushirika wa Africa Repent Kenya. Tunaamini pia wapendwa ambao tuko nao Africa Repent Tanzania, tuko pamoja nao katika ulimwengu wa kiroho. So kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe, alafu neno la Mungu liendelee sawasawa na mapenzi yake. Tunakushukuru wewe Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako, zikuregelee wewe milele na milele Bwana. Mungu asante kupitia mwanao ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Nasema ni asante Bwana kwa ajili ya ushirika Bwana, umetuandalia neno lako Bwana ili tuweze kujua zaidi na zaidi Bwana kuhusiana na Roho yako Mtakatifu Bwana, na makusudi ya kwa nini Bwana unampatia mwanadamu Roho wako Mtakatifu Bwana, ili Bwana tusiishi katika upuuzaji katika sehemu yoyote ile Bwana ya maisha yetu Bwana. Mungu tushushe ili rehema na neema zako zizidi kuongezeka Bwana. Mungu zidi kufungua macho yetu ya kiroho ili tupate kuona uhitaji na umuhimu wa Roho Mtakatifu, jinsi Yesu Kristo alivyoona umuhimu wa Roho Mtakatifu, manake alizidi kusisitiza kwamba yeye akitoka ataleta msaidizi Bwana. Yesu alijua wazi kwamba hatutaweza. Yesu alijua wazi kwamba sisi ni wadhaifu. Yesu alijua wazi kwamba sisi hatuna nguvu, na Mungu tutakapo ona kwamba tuna nguvu, tuna uwezo, na tutakapopuuzia Roho yako Mtakatifu Bwana, basi itakuwa Bwana tunatembea katika njia za kiburi Bwana. Na ukaoshe na ukasamee kila aina ya uovu, kila aina ya uasi Bwana, kupitia neno lako utakapolihubiri Bwana. Wacha lizidi kututakasa, lizidi kutuweka wakfu Bwana mbele zako Bwana. Asante Mtakatifu wa Israeli. Wacha ujumbe huu Bwana kupitia Roho wako aliye mtakatifu uliyetuachia Bwana aende akaunene, kwa sababu yeye ndiyo mnenaji Bwana. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa utatenda. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Ujumbe huu wa Mungu utaandika kusudi la kupewa Roho Mtakatifu. Kusudi la kupewa Roho Mtakatifu. So ni kwa nini Mungu anatupatia Roho Mtakatifu? Ni kwa nini kwanza Mungu anatupatia Roho Mtakatifu? Na kabla pia tuende sana, Roho Mtakatifu ni nani? Yeah. Nani anaweza jua Roho Mtakatifu ni nani? Nani anaweza jua Roho Mtakatifu ni nani? Naam? Ni Roho Mtakatifu ni Mungu. Nani mwingine ako na jibu tofauti na hilo?
Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo.
Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Nani mwingine yuko na jibu tofauti? Nani mwingine yuko na jibu tofauti na hilo? Saidizi? Sawa sawa. Tuangalie kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 30. Waefeso 4 mstari wa 30. Roho Mtakatifu ni nani? Unaweza kusoma.
Waefeso 4 mstari wa 30. Wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Wala musihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mtakatifu wa Mungu,
Endelea.
ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Yeah, rejelea tena.
Ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Yeah, rejelea tena sentence yote.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu.
Tunasoma Waefeso 4:30. Sawa sawa. Haya. Endelea tafadhali.
Wala Waefeso 4:30. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu
Mpaka hapo ni sawa. So unaposikia Roho Mtakatifu kwa maandiko, hili ni swala ambalo limesumbua watu wengi na mimi nikiwa mmoja wao, lakini kwa mjibu wa maandiko, maandiko yanaeleza kuhusiana Roho Mtakatifu wa Mungu. So nikiona mahali Roho Mtakatifu nijue inamaanisha Roho wa nani? Wa Mungu. Sawa sawa. So mahali popote utakuwa unasoma Biblia, ukiona Roho Mtakatifu, jua yaongea kuhusiana na Roho wa Mungu. Sawa sawa. So utakatifu ni ile hali, naweza sema ni adjective, ile hali yaeleza hii roho ni roho ya aina gani. Nikisema kama roho inyamaze, na mesha kutakuwa na kuchanganyikiwa. So Mungu akisema Roho Mtakatifu inamaanisha hilo roho ni ile ambayo ni takatifu, inatoka kwake. Maanake kuna roho ambayo pia ni mchafu. So roho mchafu inaeleza kuhusiana uchafu, inaeleza kuhusiana ile roho inatoka kwa nani. So ukiona mahali Mungu ameandika Roho Mtakatifu, jua tu hata kama imeandikwa in short Roho Mtakatifu, jua ni roho wa nani? Roho wa Mungu. Umeelewa mpaka hapa? So ukiona Roho Mtakatifu, jua yaongea kuhusiana na Roho wa Mungu. Ukiona Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, jua inaongea kuhusiana na roho mmoja ambao ni huyo huyo roho wa nani? Roho wa Mungu. Hizi haziko tofauti. Umeelewa? Nikiona maandiko yanaeleza kuhusiana na Roho wa Kristo kama Wagalatia 4:6, Mungu anasema sisi tunaitwa wana na amechukua roho wa mwanaye ambaye ni Roho wa Kristo ameweka ndani yetu. So ukiona maandiko yanasema Roho Mtakatifu, jua ni Roho wa Mungu. Mpaka hapo imeeleweka. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani?
Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu.
Ni Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Sawa sawa. Ni Roho wa Mungu. So wacha tuangalie roho inamaanisha nini na Mungu inamaanisha nini. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuangalia Roho Mtakatifu kwanza, tumjue, alafu ndio tuone kwa nini watu tunapewa huyu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So tumefahamu na tuko pamoja kwamba tuangalia Roho wa Mungu, si ndio? So roho kazi yake ni nini? Roho kazi yake ni nini? Tuangalie kitabu cha Yohana 6, Yohana 6:63.
Yohana Mtakatifu 6:63.
Yes.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Kilia tena sentence ya A.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima. Sawa sawa. So roho kulingana na maandiko, neno la Yesu Kristo ambao neno la Mungu, roho ndio anatia nini? Uzima. So kazi ya roho ni kupatiana uzima. Usipotee tafadhali. Tuangalia Roho wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu. So roho, sehemu ya roho ni uzima. Sehemu ya roho ni uzima. Sawa sawa. So nikiangalia roho, Yesu anasema roho ndio inatia nini? Uzima. So kazi ya roho ni kutia uzima. So maandiko yakisema Roho wa Mungu inamaanisha uzima wa Mungu. Sawa sawa. Inamaanisha uhai, life. Biblia kimombo inasema life. Life ya Mungu. So roho ni uhai, roho ni uzima, roho ni life. So tukisoma Roho wa Mungu inamaanisha uhai ama uzima wa Mungu. Umeelewa mpaka hapo? So kwa maandiko nikiona Roho wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu, ambao ni Roho wa Yesu Kristo, yafaa nikiona Roho wa Mungu Nione uhai ambao ni sehemu ya roho, alafu wa Mungu. Mungu inamaanisha muumbaji. Genesis 1:1, Mwanzo 1:1. Mungu inamaanisha muumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So neno Mungu inamaanisha muumbaji. Unaweza kusoma tafadhali? Neno Mungu inamaanisha muumbaji. Hapa tuko na maneno mawili. Neno roho. Roho inamaanisha uzima. Roho ndio utiao uzima. Roho inamaanisha uzima. Roho inamaanisha uzima wa milele. Roho inamaanisha uhai, uhai. Mungu, Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
So sehemu ya Mungu ni muumbaji, creator, muumbaji. So tuko na maneno mawili hapa. Roho ambao ni uzima, alafu tuko na Mungu ambao ni muumbaji. So maandiko akisema roho wa Mungu inamaanisha uzima wa muumbaji. Umeelewa? Roho wa Mungu. Roho ni uzima. Life, roho, roho. Kiumbe hakiwezi kuishi bila roho. So roho ni uzima. Lakini huu uzima ni wa nani? Ni wa Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni muumbaji. Sawa sawa. So nikiwa nasoma Biblia, nikiona mahali Mungu anasema Roho Mtakatifu wa Mungu, nijue ni uhai, nijue ni life, nijue ni uzima ambao iko ndani ya Mungu ambao ni muumbaji. Sawa sawa. So Roho Mtakatifu wa Mungu inamaanisha uhai wa muumbaji. Yamaanisha maisha ya muumbaji, inamaanisha life, life ambayo haina mwisho iliyo ndani ya muumbaji ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani amechanganyikiwa mpaka hapa? Na hawezi kutenganisha muumbaji ambaye ni Mungu na uhai wake na roho yake. Roho ni ile sehemu ya ndani inayokaa kwa Mungu. Elewa, roho ni sehemu ya ndani inayokaa kwa Mungu. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu aliye hai. Baal ni miungu. Baal anaitwa miungu lakini hana roho. Kwa sababu Baal hana uhai, anaitwa miungu na herufi ndogo. Miungu. Umeelewa? Mungu yuko na uhai ndani yake. Ile life ya Mungu, ule uhai, ule uzima ndani ya Mungu ndio inaitwa roho. Na ndani yake ni takatifu na ni roho wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu ni Baba, na ndani ya Mungu kuna uhai. Huo uhai ndio inaitwa roho wa Mungu. Usichanganyikiwe. Sawa sawa. So mwanadamu akipewa Roho Mtakatifu aliyemwamini Kristo, maandiko anasema roho anatoka kwa Mungu. Anatoka kwa Mungu, ni sehemu ya uhai iliyo ndani ya Mungu ambayo hawezi kuitenganisha na Mungu. Sehemu ya uhai iliyo ndani ya Mungu. So mtu akipewa Roho Mtakatifu ni sehemu ya Mungu iliyo ndani yake, uzima wa Mungu, uhai wa Mungu. Mungu anautoa kwake, yeye anabaki bado yuko nao, anautoa kwake, anashare na yule mtu aliyemwamini. So mwanadamu anakuwa na uzima, anakuwa na uhai wa Mungu ndani yake, anakuwa na roho ya Mungu ndani yake. Hiyo roho haifi, ni ya milele na milele na milele. Mwanadamu akiweza kuishi katika mpangilio na amri za Mungu katika utiifu. Kiangalia First John, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4, waraka wa kwanza wa Yohana 4, angalia mstari wa 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 13. Katika hii tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Ametushirikisha Roho wake.
Roho wake.
Mungu ametushirikisha roho wake.
Bwana Yesu asifiwe. Ametushirikisha inamaanisha ile roho iko ndani ya Mungu, ile roho ya Mungu, Mungu ameichukua akaiweka ndani yako. So wewe unakuwa na roho ya Mungu kwa sababu Mungu amechukua roho yake akaiweka ndani yako. Nadhani wazidi kuelewa zaidi sasa. Ile sehemu iliyo ndani ya Mungu ambayo inafanya Mungu aitwe Mungu na Mungu aishi milele, hiyo sehemu Mungu anaichukua anaiweka ndani yako. Ndio inasema roho. Roho haijawahi kubadilika. Nisifike kwa Biblia nione roho, nifikirie ni kitu kingine tofauti. Ile sehemu ya Mungu ndani, roho ya Mungu ndio anakushirikisha wewe. Unakuwa na roho wa Mungu ndani yako kwa sababu Mungu yuko na hiyo roho. Waelewa lakini? Ya, hiyo ndio roho ya Mungu. Huo ndio roho wa Mungu. The inner part, the life of God. Ile maisha ambayo inafanya Mungu aishi, uhai wa Mungu ndo anauchukua anakushirikisha wewe. So usifikirie kitu chengine mbali mbali sana na Mungu. Roho anatoka ndani ya Mungu, iko ndani ya Mungu. Hiyo ndio Mungu ameishirikisha kwa Yesu, na wale ambao wanamwamini Kristo, Mungu anaishirikisha pia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa washirika wa Roho wa Mungu. Roho ni mmoja na anatoka kwa Mungu pekee. Mungu anaiweka kwa mwana na anaiweka kwa wale ambao ni wana wa Ibilisi, lakini wamepewa huzuni ya kiungu toba, wamepewa wokovu. Wakiokolewa, Mungu anaiweka ndani yao, wanakuwa wana wa Mungu. So wanakuwa na roho ya Mungu ndani yao. Ile uhai ambayo iko ndani ya Mungu, ile roho iko ndani ya Mungu inawekwa ndani yao. Wanakuwa na uzima wa milele kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mpaka hapo naamini tumeelewa roho wa Mungu ni ile roho inayotoka iko kwa Mungu ambayo ni sehemu ya uhai wake. Umeelewa? Mfano mzuri ni mwanadamu. Mwanadamu akikata roho. Sawa sawa. Acha tusiende katika mifano mingi isije tukapoteza. Waweza rejelea tu hapo hapo First John.
First John 4:13. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Ametushirikisha. Mimi ni mshirika, wewe ni mshirika wa Roho wake. Roho wake ni Roho Mtakatifu, ambao ni ile sehemu ya uhai iko ndani ya nani? Ndani ya Mungu, na ameiweka ndani yako sasa. So, umeelewa? Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni sehemu ya uhai ulio ndani ya Mungu, ameiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So nikiona roho nione uhai wa ulio ndani ya Mungu ambao ni mtakatifu umewekwa kwa mwanadamu awe mtakatifu na apate uzima wa milele. So ukiangalia John 4:24,
Yohana Mtakatifu 4:24. Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
rejelea tena.
Yohana Mtakatifu 4:24. Mungu ni Roho,
Mungu ni roho.
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
So Mungu ni roho. Mungu ni roho. So siwezi tenganisha uhai ulio ndani ya Mungu na Mungu. Mungu ni hiyo roho. Mungu ni huo uhai ulio ndani ya mwanadamu anayemwamini Yesu Kristo. Mungu ni roho, inamaanisha Mungu ni Roho Mtakatifu. Sehemu ya uhai ya Mungu ni Mungu. Sehemu ya uhai iliyo ndani ya Mungu ni Mungu. Naweza angalia John 15:26.
Yohana 15:26.
Yohana Mtakatifu 15:26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, atokaye kwa Baba, atokaye kwa Baba. So sehemu ya uhai wa Mungu, roho iliyo ndani ya Mungu ni uzima na uhai, si ndio? So Yesu anasema nitawatumia msaidizi, huyu msaidizi atatoka kwa Baba. So roho wa Mungu, roho ya Mungu inatoka kwake. Kwa mtu amesikia injili na akapata toba na kaamini, yatoka kwa Mungu alafu inaingia kwake. Ile uhai wa Mungu, roho iliyo ndani ya Mungu inatoka kwake. Yesu anasema ataitoa kwa Baba alafu ataiweka ndani yako. Biblia ya Kimombo yasema, but when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father. From inamaanisha huyu roho anatoka kwa nani? Kwa Baba. So atoki si mbinguni, kwa huyu roho amekaa mahali kando na Baba, kando ya Baba. Anasema anatoka kwa, anatoka kwa, inamaanisha yuko ndani ya Baba. Sasa anatoka kwa Baba anaingia kwetu.
Amen.
Umeelewa?
Ndio.
Yani hivyo, si kiti cha tatu ambao roho anakaa. Licha kuwa katika theolojia huwa twaelewa venye mafundisho yanakuwa, lakini elewa sasa pia katika neno la Bwana yuko ndani, ni roho ya Mungu inatoka kwa Mungu, Mungu anaiweka kwako. Umeelewa? Iko ndani ya Mungu. Ndio maana mbinguni viti, ukisoma katika utaratibu utaona Mungu amekaa, alafu kuna mwanawe amekaa katika mkono wa kuume.
Mkono wa kuume.
Hatuoni cha tatu cha Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani ya Mungu, ni uhai ulio ndani ya Mungu. Ndio maana kuna nafasi ya mwana mkono wa kuume wa Baba. Umeelewa? Licha ya kuwa theolojia huwa inajaribu kuweka mwana, Baba, alafu Roho, lakini elewa, usichanganyikiwe katika hiyo mifumo. Elewa, wanafanya kazi katika level tofauti tofauti. Ndio maana theolojia hujaribu kueleza hivyo, lakini usichanganyikiwe. Mbinguni kuna, naweza sema, viti viwili, kwa aliyekaa mkono wa kuume wa Mungu na yule aliyekaa sasa katika kiti cha enzi ambaye ni Mungu. So kuna Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, na kuna mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Roho yuko wapi? Roho wa Mungu yuko wapi? Yuko ndani ya Mungu. Umeelewa? So tuko na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, roho wake yuko ndani, na kuna mwanaye ambaye ni Kristo Yesu amekaa mkono wa kuume. Usichanganyikiwe. Sawa sawa. So Yesu akifanya huduma hapa duniani, Yesu akifanya huduma, Mungu alikuwa mbinguni. Roho wa Mungu bado yuko ndani ya Mungu. Yesu anaondoka. Sasa ile sehemu ya ndani ya Mungu inaletwa kwetu. Sasa penye watu walikuwa watakatifu wenye walikuwa wanamuona Yesu, wanamuhitaji Yesu Kristo. Ndio sasa Yesu anasema naondoka, lakini kuna sehemu iko ndani ya Mungu itakuja kukaa na nyinyi. So sasa nikimuona Yesu venye nilikuwa namuhitaji, venye watu walikuwa wanamuhitaji, Yesu akiondoka, Roho Mtakatifu anakuwa hapo. Sehemu iliyo ndani ya Mungu. Sasa roho ya Mungu inakuwa na wanadamu. Vile walikuwa wanamhitaji Yesu, sasa wanahitaji la Roho Mtakatifu. Venye vipofu walikuwa wanaenda kwa Yesu, viwete wanaenda kwa Yesu, wakoma wanaenda kwa Yesu, wenye dhambi wanaenda kwa Yesu, wanasema Yesu, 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 Yesu. Yafaa sasa Yesu anasema anaondoka, lakini kuna sehemu ya uhai ndani ya Mungu, Roho wa Mungu atakaa pamoja nasi. Sasa hapa nione hitaji, watumishi waone hitaji la venye walikuwa na Yesu na sasa wako na Roho wa Mungu, waone hitaji la kutumia Roho wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Waona mali watu wanapotea. Yesu anasema naondoka, lakini kuna Roho wa Mungu, Roho kutoka ndani ya Mungu atakaa pamoja nani.
Lakini hatuoni hitaji la Roho Mtakatifu, tunaona hitaji la Yesu Kristo. Yesu anasema mimi naondoka, lakini nawaachia huyu. Ile roho iliyo ndani ya Mungu itakuwa sasa pamoja nanyi. Sasa make use ya huyu roho kwa jina la Yesu Kristo. Tutumie roho wa Mungu. Na roho wa Mungu sasa amekuwa akiwa ignored. Ndio maana hata kazi zake zinakuwa ignored, asionekane. Yesu anasema naondoka, alafu roho wa Mungu atakuja. Unaona hitaji la Yesu Kristo ni kama kwa mpira. Player wawili ambao wanacheza vizuri sana, mmoja awe ndani anacheza anacheza anacheza, alafu mmoja aseme sasa mimi naondoka. Akiondoka haachi ile pengo, mwingine anafanya nini? Anakuwa replaced pia, ambaye pia anacheza vizuri. Lakini sasa tuwe hatuoni taji la huyu mwingine, hatuoni taji la huyu mwingine. Mfano, acha tuweke mfano tu wa kiulimwengu. Kuna wachezaji mpira, si ndio? Kama Messi na Cristiano, si ndio? Acha tuweke hivyo. Wako kwa timu moja. Messi amecheza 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 amecheza. Messi, sote tukiwa ndani tukipata mpira tumpa Messi. Tumtegemea huyu Messi. Messi kila saa Messi Messi Messi. Tukipata Messi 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 ni mfano. Messi anafunga Messi anafunga Messi. Messi atuambie sasa hiki kipindi cha pili mimi nimechoka sana na nashukuru, lakini mimi niko na kazi ya kufanya, naondoka. Lakini Messi aseme sasa kuna Cristiano huyu ambaye pia ni bora, mpeni mipira huyu awashughulikie. Cristiano, Messi aondoke sasa tuwe na Cristiano. Lakini hatuoni taji la Cristiano. Messi yuko nje, tunasema Messi. Kuna kitu Mungu anataka tuone, kuna kitu Yesu Kristo anataka tuone. Yesu hajawahi kudharau Roho Mtakatifu. Lakini sisi tunamdharau Roho Mtakatifu kwa sababu hatu make use of him, hatumtumii. Hatumtumii. Yesu anasema naenda, lakini kuna gap hapa. Roho itatoka kwa Mungu itakuwa pamoja nanyi. So vile tuliona hitaji la Yesu Kristo, ndio tuone hitaji la huyu Roho wa Mungu. Najua nataka kufanya injili kwa uwezo wa Mungu, siwezi. Roho wa Mungu niliyepewa na Yesu Kristo, uliyechukua nafasi ya Yesu Kristo, niongoze, tuongoze. Alafu naomba kwa jina la Yesu Kristo. Tunaona kazi zikifanyika, Roho anapata nafasi. Roho anapata nafasi. Utakiri mwenyewe ndani ya dhamira yako kwamba huyu Roho umekuwa ukiishi kama hayupo, kama ignorance. Ndio maana mafundisho ya Roho Mtakatifu ni machache katika ulimwengu huu. Kwa nini? Watu wameignore. Na Yesu anasema huyu ndio msaidizi, naondoka lakini nitawachia huyu. Yesu anaona hitaji la kwa nini mwanadamu aliyeokoka na yule pia hajaokoka anahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yake. Ndio maana anawaambia kina Petro, msitoke Yerusalemu. Kwa nini? Mpaka Roho Mtakatifu afanye nini? Afike. Maria alipata ujauzito wa Yesu Kristo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu anajua hitaji la mwanadamu kumtegemea Roho Mtakatifu. So tafadhali muone, Mungu anataka ni muone Roho wake. Ni sikumuona tu, lakini ni muone alafu nione hitaji la Roho wake. Tasoma ya Kimombo John 15:26. But when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceedeth. Hii jina proceedeth inamaanisha anatoka. Ya King James inaweka hiyo jina sawa, proceedeth from the Father. Proceedeth inamaanisha ni kitu ambacho kinatoka kwa Baba. Proceedeth from the Father. He shall testify of me. Yeye ndo atashuhudia. So neno ikisema Roho Mtakatifu ana proceed, proceeded inamaanisha anatoka kwa Baba, anatoka ndani ya Baba, anakuja ndani yetu. So mpaka hapo naamini kila mmoja ameelewa Roho Mtakatifu ni nani. Ni sehemu ya uhai, ni uzima, ni roho iliyo ndani ya Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu amechanganyikiwa mpaka hapo? Na hiyo roho ni Mungu? Hiyo roho ni Mungu.
So acha tuangalie kazi ya kwa nini Mungu anatupatia roho. Tuangalie Ezekieli 36, Ezekieli 36 mstari wa 27.
Ezekieli 36 mstari wa 27.
Unaweza anza 26 ni sawa.
Ezekieli 36 mstari wa 26 mpaka na 7. Nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtashika hukumu zangu na kuzitenda.
Yeah, Mungu anasema anatupatia baada ya toba, baada ya huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu, anatoa moyo muovu, alafu anatupatia moyo mpya. Kwa nini anatupatia moyo mpya? Kwa sababu roho ya Mungu haikai katika roho iliyo na dhambi, moyo ulio na dhambi. Sawa sawa. Hii sehemu ya uhai ambayo iko ndani ya Mungu, roho ya Mungu inatoka kwa Mungu inaingia kwa moyo mpya. Ndio maana kwanza anaondoa moyo wa jiwe, anaondoa moyo wako na moyo wangu muovu, ili uhai ulio ndani yake, roho yake ikae katika moyo mpya, mahali ni kusafi. Sawa sawa. Hiyo ni 26. So roho wa Mungu hawezi kukaa kwa mtu ambaye ni mchafu, anaishi maisha tu machafu. Unaona mtu tu anaogelea katika dhambi, roho wa Mungu hakai hapa. Ndio maana anasema kuna hitaji kwanza ya kuondoa moyo wa jiwe, moyo muovu uondolewe, moyo wa dhambi wa Adam uondolewe, alafu Mungu akupatie moyo mpya, alafu aeke roho yake hapo sasa. Roho yake ikiwapo, mstari wa 27, waweza rejelea tafadhali.
Na Ezekieli 36 mstari wa 27 nasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu,
Mungu anasema atatia roho yake. Wakumbuka tukisoma kuhusiana na roho, hii roho ni takatifu. So Mungu akisema atatia roho, roho ni ile sehemu ambayo inampa Mungu nini? Uhai, uzima. Mungu anasema hiyo sehemu iko ndani yake ambayo inampa uzima, ataitoa, ataitia ndani yako, ataitia ndani yangu. Rejelea tena hiyo sentence tafadhali.
nami nitatia roho yangu ndani yenu
Mungu atatia roho yake ndani yako na ndani yangu. Kwa nini?
na kuwaendesha katika sheria zangu.
Ili roho hiyo ya Mungu ituendeshe, uhai wa Mungu, uzima wa Mungu utuendeshe katika sheria zake, katika sheria zake. Yaani roho ya Mungu iwe ndani ya mwanadamu, hiyo roho imuongoze mwanadamu katika sheria za Mungu. Hii roho ni ya nani? Ni ya Mungu. Ina maana ni Mungu ndani ya mwanadamu anashika sheria zake mwenyewe.
Amen.
Niaje sheria zitakuwa ngumu? Haiwezekani. Mungu akiwa mbinguni na hata akija duniani, Mungu anajua amri zake. Yeye ndo aliziandika, zilitoka kwa moyo wake. Yeye ndo anaandika kwa mawe, anaandika kwa moyo. Ni zake, ni yeye. Neno lake ni amri yake. Amri ni yeye. Sasa anasema yeye Mungu ambaye ameandika amri, ambaye anashika hizo amri, atachukua sehemu ya uhai wake, ataingia kwako. Alafu kwa sababu yeye yuko ndani yako, ndani yangu, alafu yeye mwenyewe akuongoze wewe na mimi katika amri zake. Utashindwa kweli? Si wewe utashika hizo amri, ni Roho wa Mungu ndani yako atashika hizo amri kupitia wewe na kupitia mimi. Amri ni ngumu kwa mtu ambaye hana roho.
Mtu ambaye ana roho wa Mungu hawezi kutenda mapenzi ya Mungu, hawezi kuweka amri 10 za Bwana, hawezi. Na tangu ulimwengu uanze mpaka utakapoisha, hakuna mwanadamu hata mmoja katika mwili anaweza kutimiza amri za Mungu. Ndio maana Mungu anasema roho iliyo ndani yake, hata asemi nitachukua kerubi nimweke ndani ama nikupatie kerubi, kila mmoja apewe kerubi awe anaongozwa. Makerubi wenyewe wako na mashaka. Makerubi wenyewe mbele za Bwana wana makosa, simaanishi mashaka, wako na makosa. Mungu anasema hivyo kwa Ayubu. Ana find faults katika angels. So Mungu anajua kwamba hizi amri yeye peke yake ndo anaweza kukuongoza wewe katika hizo amri katika ukamilifu. Na mimi hivyo hivyo. Unahitaji la Roho. Musa yuko, lakini hata Musa akikuongoza waweza pata mawazo yako na ukaingia jehanamu. Na kundi Musa aliongoza Waisraeli. Musa alikuwa kiroho. Lakini wangapi waliingia Canaan? Musa mwenyewe hakuingia. Waona kwa nini wewe na mimi tunahitaji Roho wa Mungu? Yaani unahitaji Roho wa Mungu kabisa, hiyo sehemu ya uhai wa Mungu. Wahitaji kabisa hata zaidi ya kiongozi. Waweza kuwa na kiongozi mzuri, lakini huyo kiongozi mzuri hawezi kufanya vile Roho wa Mungu anaweza kufanya. Hawezi hata kufikia. Then inamaanisha yafaa nimtegemee Roho wa Mungu. Yafaa nitegemee Roho wa Mungu. Yaani sitosheke. Huyo Roho wa Mungu, kuna hiyo connection. Huyo ndio inafaa mtegemee kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahitaji nijione mlemavu mpaka wale walimu ambao naona nikiwa chini yao nitafanya vizuri, nione hata nikiwa nao bado sitafanya vizuri, nijione mlemavu, nahitaji tu Roho wa Mungu kwanza, alafu walimu baadaye. Kama uhusiano wako na Roho wa Mungu hauko sawa, hata upewe mwalimu gani bado utakuwa na shida, kwa sababu mwalimu hawezi kukuongoza kwa ukamilifu kabisa. Hayuko na wewe nyumbani, hayuko na wewe nje, lakini Roho wa Mungu yuko na wewe kila wakati. Anaweza anakuconvict kuhusiana na uovu na makosa, anakuambia hii njia sio, fuata hii. Na uhusiano wako ukiwa karibu na yeye, basi utaenjoy, itakuwa anakuongelesha waziwazi. So ndio maana unaona Mungu anasema anakupatia roho wake. Usione kitu ambacho Yesu anasisitiza, anasema anaenda, lakini kuna roho wa Mungu. Roho wa Mungu huyu ndio unamhitaji huyo. Na mimi vile vile. So Mungu anasema atatupatia roho wake ili
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Roho ya Mungu. Roho ya Mungu inaingia kwa mwanadamu ili atimize amri za Mungu, azishike amri za Mungu. Tumeelewa? Roho ni ile sehemu ya uhai inatoka kwa Mungu. Mungu anasema roho yake anaweka ndani yako. Kwa nini anaweka ndani yako? Ili utimize amri za nani? Za Mungu. Usisahau, hiyo ndio point ya somo hili. Twapewa roho wa Mungu ili tuweke amri za Mungu. Tumeona roho wa Mungu ni nani? Tumeona kusudi la kupewa roho wa Mungu ni kuweka amri za Mungu. So mafundisho yote ambayo yanafundishwa katika ulimwengu huu yakiweka kando amri za Mungu, basi inamaanisha hata hawana hitaji la Roho Mtakatifu, kwa sababu napewa Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Mungu ili niweke amri za nani? Za Mungu. Sisahau kuna amri Yesu Kristo anatupatia katika Marko 12 mstari wa 29. Amri ikiwa ni mpende Mungu na umpende jirani yako. Waelewa sasa? So Mungu anatupatia roho wake, alafu huyu roho wake anatoa tunda la upendo. Sawa sawa? Waelewa? Lakini anatoa tunda la upendo. Sasa katika hili tunda la upendo ndio utaweza kushika amri ya Mungu kwa kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. So kama hauna roho wa Mungu, hauwezi kushika amri kuu ya Mungu.
Mpende Mungu na umpende jirani yako. Mpende Mungu, tutasoma. Mpende Mungu na umpende jirani. So amri ni upendo. Na lazima uwe na Roho wa Mungu ambaye atatoa tunda la upendo ndio uweze kumpenda Mungu na uweze kumpenda jirani yako. Angapo hiyo ni amri kuu. Ona mahali Mungu anatupeleka. Tunapewa Roho Mtakatifu ili tuweke amri za nani? Za Mungu. So Roho Mtakatifu ana tunda la upendo, na amri ya Mungu imegawanyika mara mbili. Umpende Mungu na moyo wako wote, na mimi pia na akili zangu zote na nguvu zangu zote, na nimpende jirani yangu sawa sawa na nafsi yangu. So amri imejumuisha katika upendo. So kama una Roho wa Mungu hawezi toa tunda la upendo ili umpende Mungu na umpende jirani yako kuweka hiyo amri ya Mungu. So lazima upewe Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu amtegemea kwa sababu atatoa tunda la upendo. Na katika hilo tunda la upendo ndani yako ndio utaweza kumpenda Mungu na umpende jirani yako, uweze kutimiza ama kukamilisha amri ya Bwana. Umeelewa? Acha tuangalie tunda linalotoka kwa Roho wa Mungu. Tunaweza angalia Wagalatia 5 mstari wa 22.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23. Upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Rejelea tena.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho Mtakatifu ni upendo
Tunda la Roho Mtakatifu, Mungu anasema tunda la Roho Mtakatifu ni upendo. Upendo hautoki kwako, upendo hautoki kwangu. Lazima Mungu akupatie Roho wake ndani yako na ndani yangu, alafu huyu Roho atoe tunda la nini? La upendo. Ili tunda la upendo sasa ndio litakuwezesha, litaniwezesha kumpenda Mungu na kumpenda jirani yangu. Ili tunda la upendo litatuwezesha kukamilisha amri ama kuenenda katika amri ya Mungu. Roho anatoa tunda la
na upendo,
yeah. Roho anatoa tunda la upendo, Petro. Ili tunda la upendo liko na kazi yake. Liko na kazi gani?
kumpenda Mungu na kumpenda jirani.
Na hiyo ndio amri mbili kuu. So unaweza angalia pia Warumi 5. Warumi 5 mstari wa 5.
Warumi 5 mstari wa 5. Warumi 5 mstari wa 5 nasema hivi: na tumaini halitayarishi na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa.
Rejelea tena sehemu hiyo ya ba.
Kwa maana pendo la Mungu
Kwa maana pendo la Mungu,
limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu
pendo la Mungu limemiminwa, pendo la Mungu limemiminwa ndani ya mioyo yetu
na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi.
na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. So upendo wa Mungu umemiminwa ndani yetu. Upendo wa Mungu umemiminwa ndani yetu. Nani amemimina upendo? Roho wa Mungu. So kazi ya Roho wa Mungu ni kumimina upendo ndani ya mioyo yetu. Umeelewa? Kazi ya Roho wa Mungu ni kumimina upendo. Roho wa Mungu ako na tunda la upendo, anamimina tunda la upendo.
Ndani yako na ndani yangu. Kwa nini anamimina tunda la upendo? Ni kwa sababu kuna amri ambazo Mungu amempatia mwanadamu, na mwanadamu hawezi kushika hizo amri kwa sababu mwanadamu mwenyewe hana upendo. So Mungu anatupatia roho wake, roho yake ndani yetu, alafu ndani ya huyu roho anatoa tunda la upendo, na hilo tunda la upendo ndio linatuwezesha sasa kuweka hino amri ya Mungu. Umeelewa? Nani amechanganyikiwa? Utazidi tu kuelewa zaidi tukisongea. So waona umuhimu wa roho ya Mungu ndani ya mwanadamu. Sehemu ya uhai ya Mungu anaweka kwa mwanadamu. Kwa nini? Ezekieli inasema ashike amri zake. Amri ni zipi? Yesu anasema mpende Mungu na moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote na uwezo wako wote. Alafu anasema mpende jirani yako sawa na nafsi yako. So amri kuu inakuwa upendo. So tunapewa roho wa Mungu. Roho wa Mungu anamimina upendo, anatoa tunda la upendo, ananipatia upendo na kupatia upendo ili uweze kutimiza hilo amri kuu ambayo Mungu ametupatia. Umeelewa? 4, Mungu na mwanadamu. 6, mwanadamu na mwanadamu. Nani anatuwezesha? Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu. Kupitia njia gani? Kwa tunda la upendo. Tumai tuangalie hiyo amri. Kazi ya Roho Mtakatifu ni tushike amri ya Mungu, tuziangalie hizo amri. Marko 12, Marko 12 mstari wake ni anza 30 samani 29.
Marko Mtakatifu 12:29. Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Mpende Bwana Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
na kwa roho yako yote
Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote
na kwa akili zako zote
na kwa akili zako zote
na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote.
Na ya pili ndiyo hii,
Na ya pili ndiyo hii,
mpende jirani yako
mpende jirani yako
kama nafsi yako.
kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama.
Kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Kuliko hizi.
Naweza soma Wagalatia 5 mstari wa 14.
Wagalatia 5 mstari wa 14.
Naam.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja,
Torati yote imetimilika katika neno moja,
nalo ni hili,
nalo ni hili:
mpende jirani yako kama nafsi yako.
mpende jirani yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. So Mungu anasema torati imekamilika katika neno mpende jirani yako sawa na nafsi yako. So neno hapo ni upendo. Neno ni upendo. Neno ni upendo. So tukirudi tena, angalia Warumi 13, neno ni upendo, na mwanadamu hawezi toa upendo, Roho wa Mungu ndo anatoa upendo. Roho wa Mungu ndo anatoa upendo, na kwa sababu ya huo upendo mwanadamu anaweza sasa kuweka amri ya Mungu, amri kuu za Mungu anaweza kuziweka kupitia Roho wa Mungu aliye ndani na kupitia tunda ambalo Roho wa Mungu analitoa la upendo, ndio uweze kumpenda Mungu na uweze kumpenda jirani. So hivyo ndio Roho wa Mungu anatusaidia kukamilisha amri ama kuenenda katika amri za Mungu zilizokamilishwa ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Unahitaji la Roho Mtakatifu. Warumi 13 unaweza anza mstari wa 8.
Warumi 13 mstari wa 8. Msiwe na mtu msiwewe
Warumi saidie 13:8.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Hii inasema Warumi 13:8, msidaiwe kitu na mtu yoyote isipokuwa kupendana, kwa maana yeye ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Asante. Yeye ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Swali ni kigumu. Mungu atusaidie. Yeye ampendaye mwenzake, rejelea tena.
Msidaiwe kitu na mtu yoyote
Usidaiwe chochote na mtu yoyote
isipokuwa kupendana,
isipokuwa kupendana.
kwa maana yeye ampendaye mwenzake
Kwa maana yeye ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
ametimiza sheria.
So sheria imetimizwa katika upendo, na mwanadamu anapewa roho ya Mungu ndani, ili roho ya Mungu ndani iweze kutufanya tuweze kushika amri zake. So inatuwezesha vipi? Ndani ya roho ya Mungu kuna tunda linatoka la upendo. Tunda la upendo likitoka, mwanadamu aliyepewa roho wa Mungu anaweza sasa kumpenda Mungu na anaweza kumpenda jirani yake. Na hii sasa ndo anatimiza amri ya Mungu ambayo anasema mpende Mungu na umpende jirani yako. Mwanadamu bila roho wa Mungu hawezi kutii amri ya Mungu. Hawezi. Hawezi. So hivyo ndio roho wa Mungu anatuwezesha kutii amri ya Mungu. Unaweza kusoma mstari wa 9 sana. Asante.
Warumi 13 mstari wa 9. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumulisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya hivyo ndio Mungu anasema mpende jirani yako sawa na nafsi yako. So mpaka hapo tuwaona kwamba upendo ni moja ama ni amri ambayo imejumuisha Torati. Torati. Naona Mungu anachukua roho wake anaweka kwako ili uweze kushika amri za nani? Za Mungu, ili zikuongoze katika uzimani na ziniongoze katika uzimani. Na huyu roho wa Mungu ana tunda ambalo tunda ni upendo. Na amri ya Mungu inasema umpende yeye na umpende jirani yako. Na sasa huyu roho ambaye amekuwa ndani, yeye ndo atakufanya umpende jirani na umpende Mungu. Acha turudi Marko tukielekea Kutoka. Marko 12 mstari wa 29.
Marko Mtakatifu 12 mstari wa 29. Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, kwamba Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ya kwanza ndiyo hii. Sikia Israeli. Naam.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
na kwa roho yako yote
na kwa roho yako yote
na kwa akili zako zote
na kwa akili zako zote
na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote. Hii ndio amri ya kwanza, umpende Mungu. Na tunawezaje kumpenda Mungu? Kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu anaimimina upendo. Umeelewa? Kupitia Roho wa Mungu ambaye anamimina upendo. So hii amri ya kwanza Yesu alizigawanya. Amri ya kwanza ni amri ambayo iko katika Kutoka 20 mstari wa 3. Amri 10 hazijawahi kupita, hazitawahi kupitwa. Hizo ndo ziliandikwa katika vibao, na katika Agano Jipya zinaandikwa katika vibao vya mioyo.
Iliandikwa kwa kibao cha mawe katika Agano la Kale, lakini kwa Agano Jipya Mungu anaandika katika kibao vya moyo. Haitawahi kupita hata siku moja, hata katika mawazo. Heza soma Kutoka 20 mstari wa 3.
Kutoka 20 mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hii ndio amri ya kwanza ambayo iko katika amri ile kuu. Amri ile kuu ya kwanza, hii ni amri ya kwanza katika zile 10. Tumesema 4 za kwanza ni mwanadamu na Mungu. Mwanadamu anafaa mpende Mungu na asiwe na miungu mengine, na ni Roho wa Mungu anatusaidia ama anaweka amri za Mungu kwa kumimina tunda la upendo. Mwanadamu ampende Mungu hata asiwe na Mungu mwingine. Nani atamsaidia mwanadamu kumpenda Mungu?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndo anatoa tunda la upendo. Umeelewa? Na vile sasa mwanadamu ataweza kuweka hino amri, atakuwa hataki miungu mengine. Hata kama ameugua, unamshawishi, uko na babu pale anaweza kusaidia katika matibabu haya. Anakwambia hayo ni ya uganga na hiyo ni miungu mengine, kwa sababu yuko na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu amemimina tunda la upendo. Na Roho wa Mungu kazi yake ni kutufanya tuweke amri ya Mungu, na kupitia huo upendo anampenda Mungu wake kama Ayubu. Ayubu hakumtukana Mungu kwa sababu alikuwa anampenda, amri ya Mungu ilikuwa ndani yake. So usiwe na miungu mengine. Tunaweza angalia mstari wa 4.
Mstari wa 4, Kutoka 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ya hivyo ndio Mungu anasema usijifanyie sanamu wala usiinamie. Kumpenda Mungu ni kutokuwa na sanamu, aidha ni za mpira, aidha ni siasa, chochote kile ambacho unakipatia muda sana kinakuwa miungu. Then naambiwa nisipatie kitu muda sana zaidi ya Mungu. Mungu ndio nimpe muda wangu, nguvu zangu, akili yangu, mawazo yako. Yeye ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote, kila kitu chako chote umpende Mungu, nguvu zako. Ni Roho Mtakatifu anatuwezesha. Roho ya Mungu iko ndani ya watakatifu, inawawezesha kumpenda Mungu. Maanake Roho Mtakatifu anatoa tunda la upendo. Unaweza soma 7.
Kutoka 20 mstari wa 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
maana Bwana atamhesabia kuwa ana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Mtu yote ambaye anataja jina la Mungu bure ako na hatia. Na kutaja jina la Mungu bure, sehemu ya kwanza ni kuapa na jina la Mungu. Yesu anasema usiape, ndio yako iwe ndio na la yako iwe la. Chochote zaidi kinatoka kwa ule muovu. Pia kutaja jina la Mungu bure ni katika Timotheo wa pili mstari wa 19. Hiyo ni kutaja jina la Mungu bure.
Timotheo wa pili 2 mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, mwenye muhuri hii: Bwana anawajua walio wake, na tena tena kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu.
Ya kulitaja jina la Bwana lazima uache uovu. Kulitaja jina la Bwana lazima uache uovu. Kumpenda Mungu ni ukitaja jina lake Bwana Yesu asifiwe, lazima uache uovu. Na nani anatusaidia tuweke hino amri? Ni Roho wa Mungu ambaye anatoa tunda la upendo, ambao amri ya kwanza kuu ni umpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote. No. Na ni hiyo sasa inafanana hivyo. Amri ya mwisho ya 4 ya katika zile amri kuu ya kwanza, ya katika ile amri kuu ya kwanza, Kutoka 20 mstari wa 8.
Kutoka 20 mstari wa 8. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Waweza anza 8. Ikumbuke.
Kutoka 20 mstari wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Yeah. So hizo amri nne Mungu anasema kwa Marko 12 mstari wa 29 mpaka 30, na hii ya kwanza kabisa, amri kuu ya kwanza ni hizi nne za kwanza. Ndio maana Mungu anachukua roho yake anaika ndani ya mwanadamu, sawa? Akiweka ndani ya mwanadamu, roho wa Mungu ni anatusaidia tuweke amri za Mungu. Na katika amri ya Mungu ni umpende na nimpende na moyo wangu wote. So roho wa Mungu anatoa tunda la upendo la kuniwezesha, la kukuwezesha uweke hilo amri ya kwanza ya Mungu ambayo ni ya upendo kwa Mungu. Usiwe na miungu mingine, usifanye sanamu ya kuchongwa wala usinamie, usilitaje jina la Mungu bure. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Amri ya kwanza kuu hiyo. Mpende Mungu. Na Roho Mtakatifu anatoa hilo tunda. So amri nyingine, amri kuu nyingine chini ni hizi sita, hizi sita, hizi sita ni mwanadamu na mwanadamu, mwanadamu na mwanadamu. Hizi zinatoka wapi? Tumeona katika Marko Yesu akisema mpende Mungu na umpende jirani yako sawasawa na nafsi yako. So mbona zinatuleta katika Kutoka? Ukisoma kitabu cha Mathayo 16, Yesu anazitaja hizi amri. Mathayo 19 ukianza 16 mpaka 18 zinatuleta direct katika hizi amri. Sasa kusoma
Mathayo Mtakatifu 19 kuanzia 16. Natazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
ya Yesu anamwambia ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Endelea tafadhali.
18. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya mpende jirani yako kama nafsi yako iko hapo. Mpende jirani yako kama nafsi yako iko hapo. So ukisoma hizi za juu zote zinatupeleka Kutoka. Hii inatufanya tuamini kwamba hizi ambazo Yesu anasema usiue, usizini, usiibe, hizi zote zinatuonyesha kwamba hizi ni zile sita ambazo ziko katika Kutoka. So tunapata kuelewa kwamba hizi amri kuu ambazo Yesu ametupatia, umpende Mungu na umpende jirani yako, ni zile 10 ambazo Mungu ametupatia. Umeelewa? Hizi ambazo Yesu anazitoa wapi? Anatoa katika Kutoka, sita za mwisho. Zile sita za mwisho. Na kwa Marko Yesu anasema mpende jirani yako sawa na nafsi yako. Huwezi kumpenda jirani sawa na nafsi yako kama una roho wa Mungu ndani yako. Ndio maana Mungu anatupatia roho wake, roho wake anatoa tunda la upendo ili tuweze kumpenda jirani sawa na nafsi zetu. Nani anafanya hiyo kazi? Roho wa Mungu. Umeelewa? So tukiangalia mahali tumesoma pia Warumi 13 mstari wa 8 mpaka 10, impende jirani yako sawa na nafsi yako, ni zile sita. Ni zile sita za katika Kutoka. So nisijidanganye kwamba mimi hizi 10 sina uhusiano nazo, lakini najaribu kumpenda jirani. Utampendaje jirani pasipo hizo 10? Ni hizo 10, sita zimejumuishwa.
Warumi 13 Warumi mstari wa 13:8.
Warumi 13:8.
Usidaiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana,
Usidaiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
na kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Maana kule kusema usizini,
Maana kule kusema usizini, usiibe, usiue, usitamani,
usiibe, usiue, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote,
na ikiwepo amri nyingine yoyote.
inajumlisha katika neno hili
Kujumuisha inamaanisha zile sita, hizi sita ambazo zimetolewa katika Kutoka zimejumuishwa kwa neno hili moja, ya kwamba
ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
mpende jirani yako kama nafsi yako. So katika hilo amri moja, mpende jirani yako kama nafsi yako, ndani yake kuna usizini, ndani yake kuna usiibe, ndani yake kuna usitamani ya jirani yako, ndani yake kuna usizini, ndani yake kuna usiue, ndani yake kuna usishuhudie jirani yako uongo. Katika hiyo moja, hii moja inaitwa kuu, lakini ndani yake kuna hizi zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu anatupatia Roho wake Mtakatifu atoe tunda la upendo tuweze kushika hizi amri zake. Acha tuzisome katika Kutoka alafu tutamalizia. Ni saa 10:46.
Kutoka 20
Kutoka 20 mstari, tumefika mstari wa 12.
Kutoka 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Waheshimu baba yako na mama yako. Hawezi kuheshimu babako na mamako ama wazazi, aidha ni wa serikali aidha ni wa kiroho. Hawezi kuwaheshimu kama una roho wa Mungu. Manake hilo ni amri ya pili kuu, umpende jirani yako. Na upendo hautoki kwa mwanadamu, unatoka kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu anatupatia Roho Mtakatifu ili tuweze kupenda wazazi wetu. So ni kwa nini anakupa Roho Mtakatifu? Ili uweze kumpenda mzazi wako, na mimi niweze kumpenda mzazi wangu na kumtii, ili niweze kumtii. Kwa Roho Mtakatifu mpende jirani yako. So ni rahisi sana kujua kama uko na Roho Mtakatifu ama huna, kwa sababu una upendo na jirani yako. Na kuwa na upendo na jirani yako inamaanisha nini? Unawaheshimu walio wazee, unawaheshimu mamlaka, wazini naye. Ikiwa unazini na mke wa jirani yako, basi inamaanisha ndani yako una hata Roho Mtakatifu ama chochote kile. Kama namuibia jirani yangu, ni tabia inayoendelea, tabia inayoendelea. So kuwaheshimu wazazi. Next.
Usiue,
Usiwe, haitawahi kubadilika. Kama unampenda jirani yako, basi hautamuua, hautamfanyia chochote kile kiovu, na huwezi kufanya hivyo. Mwanadamu akizaliwa, hiyo ndio kazi anafanya. Hautatoa mimba, utajua yule mtoto aliye ndani ni sehemu ya jirani ambayo iko karibu sana kwa tumbo lako, au utaenda ukaiflash na maisha itaendelea. Inamaanisha ukiwa na Roho wa Mungu ndani, Roho anatoa upendo wa kupenda mpaka kile ambacho kiko huku ndani. Unasema siwezi kuua ama siwezi kuinua jiwe dhidi ya jirani yangu, kwa sababu kuna roho ndani wa Mungu, alafu anatoa upendo na amri ni mpendane. Sasa Roho wa Mungu anakamilisha hiyo. Ndio maana ni rahisi sana kuchunguza watu ambao kuna Roho Mtakatifu. Ni rahisi sana kanisa ambalo limesimama katika misingi ya Roho Mtakatifu ni upendo. Kama upendo umekufa, basi ni wazi Roho wa Mungu kama alikuwa basi ametwaliwa, hayupo tena mahali hapo.
usizini,
Usizini na jirani yako, maanake hauwezi zini peke yako. Hata kama ni kuzini katika njia zingine zozote zile za online, za mitandao ya siku hizi, lazima wewe unazini na mtu. Hata kama ni uchafu kama wa masturbation ama punyeto, lazima kuna mtu unazini naye, na huyo mtu unazini naye ni wa jirani. Maita unacheka. So hakuna kitu kama kuzini, aidha hata kuangalia, aidha pornografia, au unaangalia pia ni majirani. Naam.
So mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu hana muda na hiyo, si kwa sababu yeye anaweza, yeye ameumbwa kutoka bustani mwa Edeni afanye huo uchafu, lakini kwa sababu roho ya mawe imetolewa, alafu Mungu ameweka roho yake ndani na roho yake inamimina upendo, so roho wa Mungu anamwezesha asizini. Roho wa Mungu anamwezesha asizini. Next.
Usiibe,
Usiibe. Hautakuwa na tamanio la kuiba kwa sababu si wewe, hautakuwa na kiu ya kuiba, ni kwa sababu Roho wa Mungu anamimina upendo na unatimiza amri ya mpende jirani yako sawa na nafsi yako katika kutokuiba. Nani anafanya hii kazi ndani? Roho wa Mungu. Njia gani? Anamimina tunda la upendo. Upendo inahusianaje na amri ya Mungu? Amri kuu mbili: mpende Mungu, mpende jirani. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. So katika sanctification usisahau, katika sanctification bado ni Roho Mtakatifu anafanya kazi. Sawa sawa, bado ni Roho Mtakatifu. Yaani katika utakaso bado ni Roho Mtakatifu anafanya nini? Anafanya kazi. Licha ya kuwa kuna mahali ambapo mwanadamu anaweza sema si matendo yangu, niliokolewa bila tendo lolote na nitaingia mbinguni pia bila tendo lolote, na ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kama ni kazi ya Roho Mtakatifu, lazima matunda yaonekane. Nisiwe kwa uzinzi ama kwa uchafu alafu nasema Roho Mtakatifu ndo anafanya kazi hiyo. Waelewa hiyo point? Lakini ya Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi ya utakaso mpaka katika glorification, ni Roho Mtakatifu. Lakini kama Roho Mtakatifu anafanya kazi itaonekana. So nisipatikane kwa uzinzi alafu nasema si kwa matendo yangu, bado ni Roho Mtakatifu ndo anafanya kazi ili niweze kuingia katika utukufu wa Bwana. Huyo si Roho wa Mungu, huyo si Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu inajulikana, inaonekana, ni utiifu katika amri za Mungu. Next.
usimshuhudie jirani yako uongo.
So kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya tusishuhudie jirani yetu uongo. Very simple na very clear. Hizi kazi zote ni Roho Mtakatifu anafanya. Nani anafanya usiseme uongo? Roho Mtakatifu. Nani anafanya uwe na hofu? Hofu ya kwamba siruhusiwi kuzini, siruhusiwi kuiba. Roho Mtakatifu ndo anakusaidia, ananisaidia kuweka hizi amri za Mungu. Next.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Yeah. Nani anaweza kufanya usitamani chochote cha jirani yako? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. So huku nyuma tumekuwa tukiamini na ni hivyo kwamba ukishaokoka lazima uishi maisha matakatifu, si ndio? Lakini nafaa ujue si wewe unaishi hayo maisha matakatifu. Hapo ndo kunaweza kuwa na utofauti kidogo. Ukiamini kwamba mimi nimeokoka, sasa nafaa nishike hizi amri za nani? Za Mungu. Si wewe unashika. Umeokolewa kwa neema na wewe wapewa Roho Mtakatifu. Mimi napewa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aweze kushika hizi amri. So yafaa niwe kwa utiifu. Licha kwa nikiona sizini, nisiseme mimi nilipookolewa mimi sizini, na ije tu direct katika moyo wangu kwamba ni mimi nafanya hilo kazi. Hapa sasa ndo unatoka kwa neema unaingia katika ile amri ya kwanza kabisa, ile iliandikwa katika vibao. Hapo uwe makini, kuna laini Mungu anaichora, kuna amri za kiroho. Usizini ilikuwa kwa kibao, tunajaribu tukashindwa. Alafu Yesu akafa, zikachukuliwa haki ya usizini ikawekwa ndani ya mioyo yetu. So ikawa ni Roho wa Mungu sasa ndo anafanya wewe usizini. So kama sizini, nijue ni Roho wa Mungu anafanya nisifanye nini? Nisizini. Kama siibi, nijue ni Roho wa Mungu ndo anafanya nifanye nini? Nisiibe. Na kama naiba, nijue kama umeokoka kweli, nijue nafata mawazo na njia za ule muovu. So yafaa nikiri na nigeuke kutoka kwa hayo, niishi katika maisha masafi. Na kama imekuwa tabia kuvunja amri, kuzini, imekuwa ni tabia yako, lifestyle, jua haujawahi kupokea Roho Mtakatifu. Jua haujawahi kupokea Roho Mtakatifu kama ni mtindo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alizini Biblia inasema mara. Na alipoonyeshwa na Nathan, Daudi alipata huzuni ya kiungu na akapata kukiri mbele za Mungu na akapata toba na akajionya kabisa kwa njia hiyo, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Daudi. Na Daudi hakurejelea hilo tendo tena ovu tena, hakurejelea tena. Watakatifu wanafanya hivi, lakini watu ambao hawana Roho Mtakatifu hata wakizini kama Daudi hawahuzuniki, wanarejelea tena, alafu wanaenda wanatoa mimba, alafu wanaenda wanalewa, alafu wanaenda wanaiba. So inakuwa mfumo wa dhambi umewazunguka. Watakatifu waliokoka, hiyo laini tafadhali narejelea tena kwa uwezo wa Mungu, yaweza kukufanya uwe self righteous na itakuwa hatari. Waliookoka kwa neema ya Mungu wanaheshimu wazazi. Nani anafanya waheshimu wazazi? Usisahau ni Roho Mtakatifu. So nisione nimeheshimu wazazi ama sizini, alafu nakutana na mwenye dhambi, alafu naanza kusimamisha haki yangu. Unaona mimi hata sizini, kwa makini hapo. Unaona mimi naheshimu wazazi, kwa makini hapo. Waona? Waweza kuwa umeoshwa, nimetakaswa, lakini mpaka nijue kabisa ni nani anafanya kazi katika sanctification kunipeleka kwa glorification, mimi na wewe, ili nisisimame mbele za Mungu nikisema Mungu, unajua nilipookoka mimi sikuzini, mimi utachanganyikiwa. Wapendwa, Mungu yuko na vitabu vya matendo, na watu watahukumiwa sawasawa na matendo. Leo mtakatifu akiingia paradiso kwa sababu ya matendo mazuri aliyoyafanya, nani ameyafanya hayo matendo? Roho Mtakatifu. Umeelewa? So hata vile vitabu vya matendo vimeandikwa, Sam amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Akija vikifunguliwa ile siku ya hukumu, Sam akihukumiwa na matendo, si matendo yake, ni yale matendo ya Roho Mtakatifu ndio Mungu anayasoma. Sam anaambiwa jina lako limepatikana katika kitabu cha uzima. So si matendo ya Sam, ni Roho Mtakatifu aliyekuwa akifanya kazi ndani ya nani? Ndani ya Sam. Ni matendo ya Yesu Kristo katika utiifu wa Roho wa Mungu. Naamini Mungu amekatilia hiyo laini. Mungu amekatilia hiyo laini. So ukiona mtakatifu ameinuka siku moja, ama mimi ama wewe, moyo umeinuka kidogo kuona mwingine si bora, hastahili, jua unatembea katika mwili. Kwa sababu nikijua ya matendo ni ya Roho Mtakatifu, nitajivuna na lolote hapa? Mtakatifu hafai kujivuna. Sifai kuona mimi ni bora wale watu waka. Ukisema wewe ni bora, basi na maisha ni wewe ndio unafanya. Lakini nikijua ni Roho Mtakatifu anafanya, basi nitasema Roho Mtakatifu ndio bora. Mungu awasaidie na wale wengine. Hiyo laini isikusumbue na isinisumbue, iangalie sana. E Mungu Abraham, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Kuna mwanadamu atayesimama mbele yako kwa haki ya matendo yake Bwana. Mungu umeona hitaji la kutuonyesha kuhusiana na Roho Mtakatifu ambao ni Roho wako Bwana. Asante kwa ufunuo huo, ili Bwana tusi mdharau, tusiwe na negligence ama ignorance ndani ya mioyo yetu kuhusiana na yule ambaye Yesu alituachia Bwana. Tusaidie tuweze kumuona, tuweze kumtumia katika maisha yetu, tuweze kuona ni wahitaji Bwana katika mwenendo wetu wa kila siku Bwana. Asante kwa Roho Mtakatifu Bwana, ulitupatia uhai ulio ndani yako, umetupatia roho yako ndani yetu Mungu, ili roho hiyo Bwana, ili roho huyo Bwana apate kushika amri zako Bwana, na tumeona anazishika vipi Bwana. Katika amri Bwana zimegawanyika mara mbili, ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani Bwana. Na Roho wako Mtakatifu aliye ndani yetu Bwana anatoa tunda la upendo na anatuwezesha Bwana kukupenda na hata kupenda jirani zetu Bwana. Mungu tusaidie tuweze kujiweka wakfu, tuweze kuweka mimili yetu, tuweze kuweka sauti zetu, tuweze kuweka viungo vyetu Bwana katika altar, katika madhabahu yako. Uzidi kututeketeza kila siku katika neno lako Bwana, ili harufu inayotoka Bwana kutoka kwetu iwe ni harufu ya Kupendeza Bwana, kutoka kwetu kuja kwako, iwe ni harufu Bwana ya Roho Mtakatifu Bwana, iwe ni harufu ya Yesu Kristo Bwana, iwe ni harufu njema inayotokana na mwanao ambaye ni Kristo Yesu. Mungu tusaidie tuweze kuweka viungo vyetu wakfu Bwana, tuweze kujitoa kila siku kufanya kazi yako Bwana. Mungu, katika sehemu zozote, njia zozote Bwana ambazo tumepungukiwa, kuna neno ambalo umelisoma, kuna Biblia zetu, kuna Roho wako Mtakatifu, kuna Yesu Kristo. Mungu tunaomba utuonyeshe Bwana, ili tupate kuzikiri na kugeuka kutoka kwa udhaifu huo Bwana. Asante Bwana kwa yote na hata kwa vyote. Yale hatujaomba Bwana, tunaomba mwombezi wetu Yesu Kristo kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu azidi kutuombea. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Sema neema may the grace of Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit with us forever. Amen. Baba yetu, Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. Power and glory and honor yours. Amen. Sawa sawa.